Kusafiri kwenda Ulaya.
Hiyo ilibidi liwe swala la kwanza, ndugu mwandishi.
Yeah.
Sina hata hela hapa ningekupa. Sina.
Ya hiyo ina faida gani kwa Yanga? Safari yake ina faida gani kwa Yanga kijumla?
Faida yake sio kwa Yanga. Faida yake ni kwa taifa kwa ujumla. Nitakuelezea kidogo. Kinachofanyika kule Ugiriki ni mkutano wa umoja wa vilabu barani Ulaya. Yaani Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona, sijui Manchester City, United, Arsenal, wote hao kwa ukubwa wao wanakutana sehemu moja kwenda kujadili maendeleo mbalimbali ya football. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi kupitia engineer kwa sababu ya nilikuwa nawasiliana, napata hiyo access ya kuongea naye. Unaweza kufikiri mkutano huu ungekuwa sawa na mikutano mingine, yani kujadili sijui nini, sijui kujadili nini, lakini ndani ya mkutano ule pia kuna semina za kimaarifa na kitaaluma zinatolewa. Kwa mfano, kuna watu wamefundisha pale kuhusu namna gani mifumo na mbinu za kimpira barani Ulaya zimekuwa na athari hasi au chanya kwa wachezaji. Sio, yani una mifumo unapanga 4 4 ngapi sijui 3 ngapi ngapi ngapi, wataalamu wamekaa wakaichambua na kuangalia hii mifumo iliyokuja ina faida hasi au chanya kwa wachezaji. Lakini pia kuna mambo pale ya kibiashara, kuna mambo ya kimasoko, kuna mambo ya kihabari ambayo wataalamu wote kutoka Harvard wanasimama wanatoa maoni yao. Wako pale kina Arsene Wenger, wapo pale kina Southgate ambao wanakuja kuelezea pia hata development ya wachezaji imefikia bara la Ulaya. Kwa hiyo kwa Afrika ambao sisi tumetukwa hatua kama mbili tatu nyuma huku, tunatakiwa tujifunze. Na pale unapata access ya moja kwa moja ya kukutana na mtu ambaye anasimamia labda maendeleo. Unasikia labda La Masia inaongoza wa kuproduce talent duniani. Unapata nafasi ya kukutana na huyu anayesimamia hicho kitengo. Hakutana naye Google. Google www.lamasia usome, unakutana naye pale anayehusika na kitengo, unakwenda kumuuliza sasa. Ndio connection na ndio faida ambayo sasa engineer anaipata kuja kuileta kwenye taifa letu. Hapa tuna changamoto hapa ya development, tuna changamoto hapa nyingi za kibiashara, changamoto nyingi hapa za kimasoko. Ukipata elimu maana yake umepiga hatua moja kwenye kutafuta utatuzi wake. Kwa hiyo engineer amekwenda kwa ajili ya kusaidia pia mpira wetu, kwa ajili ya kusaidia pia football ya Afrika, kwa yeye kuchota yale madini kuja kushare na watu wengine. Na uzuri engineer sio mbinafsi, akisoma ana tabia ya kutoa elimu kwa watu wengine, anawapa na wengine wakafanyie kazi, kwa sababu ni kitu kizuri. Unamchinja nani? Anaona anafanya hivi.
Kwa engineer akirudi watu wamfuate aje.
Engineer akirudi watu waende wakasome. Mimi binafsi namsubiri kwa hamu, iko eneo langu pale la habari, ameniambia wamekuja wataalam pale, of course kutoka Barcelona, kutoka Arsenal ambao wao wanadili na mambo ya digital. Atakwenda kuniletea material, nitazisoma, nitapitia, atanielekeza, nitakwenda kuelekeza na wengine.
Shukrani Kamwe, leo Taifa Stars inacheza kabla ya kumaliza.
Yes.
Unaiona Taifa Stars ikifuzu kuelekea AFCON 2025?
Kwanza nimesikia mjadala mmoja jana umeendeshwa kwamba timu ya taifa haina hamasa. Na wakasema kwamba kuna watu hawafanyi kazi yao ipasavyo. Ndugu zanguni, ile inaitwa timu ya taifa ya Tanzania. Kama tunaona timu ya taifa ya Tanzania haina hamasa, maana yake sisi wa Tanzania wote tumekosa hamasa na taifa letu. Lile sio jukumu la Ali Shaban Kamwe, sio jukumu la mmoja katika sisi, ni jukumu la wote wenye ndui. Ukishajua wewe ni Mtanzania, ni jukumu lako kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania. Inafanya vibaya, inafanya vipi, ndio ya kwako hiyo, inabidi uisupport. Kwa hiyo na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, mna jukumu kubwa kweli kweli kwenye hili kuhakikisha siku kama ya leo hii, si ndio bwana, mngekuwa mnaripoti sana kuhusu timu yetu ya taifa, namna gani Watanzania wajiandae na huo mchezo, tukifikiria pia mchezo wa nyumbani. Yaani hii ni jukumu kama ni mtu akujue, tuujue sisi kwanza kama wanahabari tuna play part gani kuhakikisha tuna support timu yetu ya taifa, habari zake kufika kwa umma, alafu ndio watu wengine zitafuata. Lakini tusiangushe mzigo kwa mtu mmoja mmoja, ni mzigo wetu wote wa Tanzania kuhakikisha tuna support timu yetu. Yaani timu ya taifa haitakiwi mtu apite barabarani ya kuhamasishe. Ni wewe kitandani kwako ukiamka unatakiwa ufikirie taifa langu leo linacheza, natakiwa niliombee dua, natakiwa niende uwanjani. Yaani haina option nyingine ndugu zangu. Hii ni timu yetu, tunatakiwa tuipende na tuipambanie na tuwe na wivu nayo mkubwa kwenye maendeleo yake.
Ali, umeonekana kuwa na jicho la kiufundi.
Asanteni.
Ulisema watani zenu kwamba Mechi tano hawezi kupata matokeo mechi zote, na mnaelekea kwenye mchezo wa dabi. Baada ya mchezo wa dabi, je, utegemee kuona tena watakwenda kuangusha pointi?
Huyu kaja na headline. Kaja na headline. Anataka saa atafute insert yake. Nikwambie ndugu yangu, tujiandae na mechi tarehe 19. Itakuwa mechi nzuri, mechi safi. Tuone kama utapandisha hiyo.